Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi imeandikwa. Pigwa kwenye shusho, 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 pigwa kwenye shusho.
Sasa wachawi wanapendana.
Wanapendana wewe sana
Wanapendana sana. Wachawi. Wanapendana sana.
kuliko hata sisi ambao watu tuliokoka. Wao wanapendana sana na wana ushirikiano.
Hawajawahi kuchukiana, yaani hawajawahi kuchukiana, akiona tu kitu lazima akamwambia mwenzake ili waweze kuwa pamoja, waungane.
Hawajawahi waungane
Yaani hawajawahi kutengana wachawi.
wachawi.
Ni kitu kimoja tu.
Ni kimoja, kitu kimoja. Kwa hiyo huko inawezekana kwenye maisha ya kawaida unaweza kuona kama labda wanatengana hivi msiwajue, lakini wao ni kitu kimoja. Wana umoja wa nguvu. Mazingira ya watu umeuaje uaje?
Hivyo tu. Tumia kioo cha kichawi.
Tumia kioo cha kichawi. Na hawa watu ulioua kwa ajili gani sasa? Yaani
Bibi anakuwa ananionyesha huyu nitakiwa afe, ananikabidhi kisu.
unakabidhi kisu.
Ananiambia ni nani nichome kwenye hicho kioo. Chachoma tu naona mtu ameanguka, hata kioo hakipasuki.
Kioo kibasuki. Okay, Bwana Yesu apewe sifa, mwana Mungu. Majina yangu naitwa Emmanuel Poswea, ni mchungaji. Lakini pembeni yangu niko na binti anaitwa Jennifer. Mungu ameweza kumsaidia kwenye vitu vingi, na kwanza Mungu anampenda sana. Anampenda sana. Pengine Jennifer, nikuulize, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mzaliwa Biharamulo.
Biharamulo. Mmezaliwa watoto wangapi kwenye familia yenu?
Wawili.
Wangapi?
Wawili.
Wawili. Wewe ni wangapi?
Mimi ni wa pili.
Okay, wewe ni wa pili. Sawa sawa. Maisha yako ya utoto labda yalikuwaje wakati umezaliwa na umekuwa umeanza kujitambua sasa, umeanza shule, kuna vitu gani ambavyo ulipenda kuvifanya wakati ukiwa kwenye huo umri ambao umeanza shule, ulikuwa unatamani uwe nani? Unajua mtu anaposoma, mfano anapoanza shule, mwingine anatamani awe nesi, mwingine anatamani awe daktari, mwingine anatamani kwamba mimi niwe mwalimu. Wewe ulikuwa unatamani uwe nani?
Ndoto yangu ilikuwa nataka kuwa dokta.
Unaenda kuwa daktari. Sawa sawa. Sasa pengine maisha yako ya elimu ya ulianza la kwanza umesema ukakomea la pili. Kwa nini pengine ulikomea la pili?
Walikuwa hawanipi hela.
Alikuwa kupia.
Walikuwa wamekaa tu wanakunywa pombe, hela wakipata wanaenda kwenye pombe. Kwa hiyo, kila nikienda shuleni, mwalimu ananiagiza hiki, hela nini. Aya, nguo zimeisha madaftari, nikiwaambia naanza kunitukana. Hela zilikuwa zinaishia kwenye pombe tu. Nikasema basi, nikawa naendelea hivyo hivyo, naenda shuleni bila hivyo vitu nilivyoagiza. Nachapwa, nafanyeje, sawa nikafukuzwaga tena shuleni, nikaambiwa nirudi nyumbani, hivyo vitu hadi nivipeleke. Sikuweza, sasa nikiwaambia wanaenda kunitukana, wakauza mashamba, wakapata hela. Hizo hela zote zikaishia kwenye pombe, ukiwaambia wanaanza kutukana. Wakati mwingine wanakupiga. Sawa basi, mwalimu akafariki, hela ya rambirambi wametutuma, hakuweza kunipatia. Ndio hivyo ndio nikakataga tamaa nikaacha shule. Maana kila kitu kiwaka kimeisha, sina nguo wala madaftari au viatu.
Okay, sawa. Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo wakati unaacha shule, baada ya hapo sasa ukarudi nyumbani, maana ukawa mtu nyumbani tu au ikawaje?
Nilienda kazini.
Wapi?
Niliendaga kazini huko hapo Mwanza.
Hapo mwanzo.
Nikawa nafanya kazi.
Ndio.
Sema nifanye kazi hata mwezi mmoja. Hiyo hela nitakayopokea nirudi nyumbani, nyumbani nikaendelee na shule na masomo. Kama hawataki hata kunisomesha kunipa hata hela, basi mimi mwenyewe naweza nani sasa naenda huko Fanyeje, maana kwagepo madaftari nini. Pale nilipoendaga nikasema nimalize mwezi mmoja. Nikarudi, pale niliporudi nikakuta kila kitu ameshagawa, wengine wamechoma, nikasema hakuna shida. Ndio shule ikaishia hapo, nikaachia kusoma shule kabisa
Okay, sawa sawa. Sasa unajua Yesu anakupenda, si ndio? Mimi hilo mimi nalijua. Mimi kama mchungaji najua kabisa kwamba wewe Yesu anakupenda, na hapa nimeanza kuona kwamba umeanza kuwa na vita tangu ukiwa mdogo. Hata kushindwa kusoma ni vita ya shetani. Sasa tarehe 3 jana tukiwa tuko kwenye maombi, kuna tukio ambalo liliweza kutokea hapa na tuliweza kuzungumza na ukakiri tu vitu vingi kwamba wewe ni mchawi na uchawi huo umefundishwa na bibi yako. Labda bibi umewahi kuishi naye, na kama umewahi kuishi naye alianzaanza vipi kuanza kukufundisha na kujikuta umeingia kwenye swala zima hili la uchawi?
Ndiyo nilikuwa bado niko kadogo mdogo mdogo.
Ongeza sauti kidogo.
Kipindi hicho nilikuwa bado mdogo, nilikuwaga nakaa naenda kwa bibi.
Ukiwa mdogo
Nikakaa kwa bibi.
wakati huo unasoma. Ehe.
Naenda kwa bibi nakaa, fanyeje, ananipikia chakula nakula nafanyeje.
Mhm. Mhm.
Sasa nilipokuwaga hata nikienda wapi nikitoka shule nafikia kwa bibi hapo.
Mhm. Mhm.
Bibi alikuwa ananipikia chakula nakula fanyeje.
Mhm.
Alikuwaga ananifundisha jinsi tu anavyofanyeje navyoweza kuroga.
Mhm. Ehe. Mfano mojawapo, mfano labda mtu ukitaka kumpiga uchizi au kutaka kumuua unafanya nini?
So unamtia nani dawa au kama unataka kumuua, kuna kioo tu kama waganga wanavyoangaliziaga.
Mm. Mm.
Kuna vioo ndo anakuwa anakuangalizia, kichoma hicho kioo na kisu tayari unakufa.
Kwa akitaka kumuua mtu kuna kioo.
Anakwambia huyu ndio anataka kufa. Sasa ndio nakupa kisu ndio unachoma.
Kwa hiyo yani kile kioo kinawekwa, mtu anayetaka auawe yule mtu ndo anapewa kisu.
Anakuja hapo kwenye kioo.
Kwa sasa ili aweze kuja huyo mtu anafanya ifanyaje ili aweze kuja? Yaani wanataja vitu gani ili huyo mtu aweze kutokezea kwenye kioo?
Pale alipo hicho kioo kikionyesha tayari sana kuwa anaonekana huko aliko.
Mm. Sasa ili aonekane kwenye kioo wanataja nini?
Hata wewe ukiwa kwako.
Majina yake au vitu gani ili aweze kumuona? Kumuita kwenye kioo aonekane.
Kuna vitu tu wanaanza kuleta.
Mhm.
Chukua hata kichungu.
Mhm. Mhm.
Anaweka dawa.
Mhm.
Ndio anaanza kuangalizia.
Mhm.
Anaweka na moto, anaweka dawa. Ule mvuke unaoingia kwenye kioo ndio anaenda kumvuta anakuja.
Mhm. Aha, kwa ule mvuke unakuwa umeelekezewa uende kwenye kioo, moshi ule.
Ule moshi
Unapokwenda kwenye kioo kile, yule mtu ndo anaonekana.
anavutwa,
Anavutwa, anaonekana. Kwa baada ya hapo anapewa kisu yule mtu
anachomwa.
anachoma. Aha. Kwa ndo iko hivyo. Na anapotaka kuingia kwenye nyumba ya mtu inakuwaje? Yaani mtu sasa usiku wa manane labda kwenda kuroga ili kuingia ndani ya mtu sasa kwenye hiyo nyumba yake, vinafanyika vitu gani?
Kama tu majini yanavyoishi.
Kama majini. Kwa ukifika kwenye nyumba yani unafanyaje kuingia? Unafungua mlango au unapitia tu kwenye
Hamna, unapitia hata kwenye kona kama hizi hapo.
kona ya nyumba?
Unatokeza hizi. Ndo unatokezea hapo.
Unatokezea hapo. Kwa hiyo unaingia kwenye ile nyumba, unafanya unachotaka kufanya.
Unatoa.
Sasa labda je, ni kila nyumba mnakuwa mna uwezo wa kuingia ama kuna nyumba ambazo mnashindwa?
Kuna nyumba zingine zina imani na nguvu imani.
Zina nguvu ya imani.
Ukishaingia tu mlangoni, mwenyewe tunaanza kusikia maumivu.
Unaanza kusikia maumivu. Kwa kumbe zipo nyumba ambazo huwezi kuziingia. Unakuta tayari ina nguvu. Ukifika eneo lile maana yake unashindwa kuingia ndani. Kwa hiyo wewe umeanza ukiwa na umri gani sasa wakati kwenye kuanza kufanya na bibi kwenda pamoja labda usiku mnafanya hayo mambo? Umeanza ukiwa na
Mwanafunzi kwani?
Ukiwa mwanafunzi kuanzia la kwanza hiyo.
Ndo yangu yakawa yaani masomo akili zinaniishia. Ukiongea mwalimu simsikilizi. Wenyewe wanasoma, mimi niko nje. Sasa ndo
Yaani wanafunzi wakiwa, ongeza sauti kidogo. Wanafunzi wakiwa darasani wanasoma, wewe wakati huo huo unaonekana darasani lakini uko nje.
nakuwa nje ila wenyewe wakiwa wanasoma.
Wewe hutaki kukaa darasani.
Sipendi.
Kwa hiyo hujisikii kukaa tu darasani. Akili zinakuwa hazipo wakati akili zilikuwepo. Kwa hiyo umeanza ukiwa kabla hujaanza shule umeanza kuwa unaenda na bibi.
Alikuwa ananiita ni mjukuu wangu njoo nyumbani sijui nini na shida na mimi siwezi kukataa, naenda na bibi.
Kwa hiyo ikifika usiku anakuamsha, mnaondoka.
Naangalia nakuja hata nyumbani napiga stori na mama naongea.
Umewahi kuua? Watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Na hao mazingira, ongea tu, ongea, yani ongea, funguka kama mimi ninavyoongea hivi. Toa sauti yako, jiamini. Na mimi hapa kama Mungu aishivyo, wewe utakuwa tu mtumishi mzuri na utawaleta watu wengi kwa Yesu. Yaani Mungu atakupa kitu cha kufanya na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Sasa kule ulikuwa unatumika kihivyo, Mungu anakwenda kuleta kutumike kwa namna nyingine, na utakwenda sehemu nyingi na kubwa. Kwa hapa mimi najua wewe ni na kuandaa kuwa mtu fulani ambaye utakuwa. Kwa hiyo ndio maana nasema zungumza, jiamini. Kwa hiyo umewahi kuua watu wangapi? Wawili umesema. Mazingira ya watu umeuaje uaje?
Hivyo tu. Tumia kioo cha kichawi.
Tumia kioo cha kichawi. Na hawa watu ulioua kwa ajili gani sasa? Yaani
Bibi anakuwa ananionyesha huyu nitakiwa afe, ananikabidhi kisu.
anakabidhi kisu.
Ananiambia ni nani nichome kwenye hicho kioo. Chachoma tu naona mtu ameanguka, hata kioo hakipasuki.
Kioo hakipasuki. Kwa kule na yeye anakuwa kwa wakati huo huo anafariki. Sasa wakati bibi labda pengine anakupa maelezo haya ya kuua, ukuweza kumuuliza kwa nini hawa watu labda tunawaua, kwa sababu zipi?
Nilikuwa namwambia sema, mjukuu wangu wewe hata usijali, hawa ni maadui zangu ndio wanakaa wananifuatilia.
Aha, kwa hiyo bibi aligundua kwamba kuna watu ambao wanamfuatilia. Kumfuatilia kwa maana ya kwamba wanasema pengine labda yeye ni mchawi, kwa ni maadui. Kwa hiyo akaamua kuwa anawaua hivyo.
Na bibi zangu pia wengine wawili walikuwa wachawi.
Ndugu zako.
Babake na mama alikuwa ameoa wanawake watatu, wawili ndio walikuwa wachawi.
Baba yako alikuwa na wake? Babu.
Babake na mama.
Babu yako alikuwa na wake watatu.
Na wawili ambao walikuwa wachawi.
Wawili walikuwa wachawi.
Juma walikuwa watatu kwenye kundi la wachawi. Ndo hapo mmoja bado hapo, ila kuna mwingine alikuwaga alienda kujaribisha kwenye kanisa moja, alienda kuomba, sasa alienda kumjaribu mchungaji, mchungaji akakuta na imani. Sasa alipoendaga alianza kuomba mchungaji, sasa aliendaga na dawa ili aweze kumaliza mchungaji, dawa ikadondoka. Sasa muda akadondoka na yeye akafa na kufa.
Alikufa yule mchawi alipoenda kumjaribu mchungaji kummaliza, kumuua.
Na zile dawa zilizokuwaga ameenda nazo akazichoma, ndo akafa na kufa.
Akazichoma nani mchungaji? Yaani walimkamata akiwa na madawa.
Ndio alipoanza kuomba mchungaji madawa yakadondoka chini.
Ndio. Akiwa ndani ya kanisa kama ulivyoingia wewe
Aliitwa katikati.
katikati.
Hapo aliitwa kwa mchungaji ndo alianza kumwombea ndo dawa zikadondoka chini.
Ndipo alianza kunani ndio akafa na kufa hapo.
Aha.
Akabaki wawili.
Wakabaki wawili ambao mpaka leo wapo. Kwa mwingine naye pia anafanya hizo shughuli za uchawi.
Nabaki pia watatu, mama mkubwa na bibi wawili.
Mama mkubwa wako na bibi ndio wanaofanya upande wa baba. Upande wa mama
Hamna, upande wa mama hamna uchawi.
kuna uchawi. Kwa hiyo hawa waliobaki ni wachawi. Mawasiliano wao, kwa maana ya kwamba yale mawasiliano ya kichawi wewe ulikuwa nayo, huwa mnakutana?